Chuo Kikuu cha Jordan chapatwa na pigo kubwa cha kuondokewa na mpendwa wao Dr. Omeri ambayo alikuwepo katika chuo hiko ni muda mrefu, lakini sasa hatunaye tena duniani.
Nasema 8:8 hapo kwamba nilisema katika ustawi wa siku zangu nitakwenda kuingia malango ya kuzimu, nimenyimwa mabaki ya miaka yangu. Kwa hiyo hapa ni Hezekia alikuwa analia kwamba amenyimwa mabaki ya miaka yake. Siku zetu zinakatishwa tusipopenda, tunaowaacha wanalia, hatuwezi kusema nao tena. Kwa hiyo kuna maisha mengine ambayo mabaki ya miaka yetu tunanyimwa, yanakatwa, kama tunavyomuona ndugu yetu Solomon, sio mzee sana. Kwa hiyo mpendwa, katika hiyo tunaweza kuona mambo ya namna hiyo kwamba yanatokea katika maisha ya binadamu, kwamba siku zetu zinakatizwa, tunanyimwa zile siku ambazo tungewenda. Inapofikia hapo, Biblia inatuambia kwamba ni kweli kwamba roho yetu, Ayubu anasema roho yangu imezimika, siku zangu zimekoma, kaburi iko tayari kunipokea mwili wangu. Kwa hiyo ndicho ambacho tunaelekea sasa. Siku zetu, roho yetu inazimika, siku zetu zinakoma. Sasa kaburi inajiandaa kupokea mwili wetu. Katika ile hiyo Zaburi 17 mstari wa 13 inasema, nikitazamia kuzimu kuwa nyumba yangu, nikitandika malazi yangu gizani.
Naye huyu ndiye aliyekuwa Solomon, kipenzi cha watu, kama vile ambavyo Profesa Mapunda, mkuu wa chuo cha Jordan, alivyokuwa amemweleza, ambapo anatakiwa awe ni mwigo mwema kwa wanajumuiya ambao waliobakia na wananchi ambao waliobakia.
Kwa hiyo sasa malazi ya ndugu, maisha yetu baada ya kufa, sasa kaburi inakuwa kitanda chetu milele na milele. Lakini zaidi ya yote nikimaliza, Biblia inatuambia kwenye Ufunuo 14 mstari wa 13 ya kwamba heri wafu wanaokufa katika Bwana.
Matendo yake mazuri ndiyo yatakayoweza kumwenzi Dr.
Niwaombe wa ndugu zangu, tutengeneze maisha yetu, tuweze kuishi maisha ambayo yakifika tutakwenda kumuona Mungu.
Solomon ambaye alikuwa ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Jordan.
Maisha yanakoma, tutakwenda kumuona Mungu. Mimi niwashukuru kwamba tumekaa na uongozi wa chuo, tumeongea nao, taratibu zote wametupa, kila eneo, kila taasisi na taratibu zake, na kazi yoyote ikikosa utaratibu, basi vurugu ndio zinatawala.
Hapa tuko live moja kwa moja kupitia Mkana Online TV katika maeneo haya ya chuo kikuu cha Jordan.
Nipende kushukuru kama fedha za Kitanzania. Tutafika pale Dar es Salaam, tutazibadilisha ziwe katika Kenyan currency na tutazifikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia tutakapofika tutaweza kutangaza, tutawapa tarehe ya mazishi yatafanyikia pale Kisumu, ndiko alikojenga mji wake na familia yake iko pale. Nadhani haitachukua zaidi ya, haitafika wiki mbili. Kwa hiyo kufikia Ijumaa tayari tarehe za mazishi itakuwa tumeshafika chuoni na zitatangazwa, kila mtu aweze kufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Basi niwashukuru sana kwa yote mliotutendea, nasi tuzidi kuombeana tunapotoka hapa kusafiri.
Na huyo anazungumza ndiyo mdogo wa Dr. Solomon akiendelea kutoa mahubiri pamoja na taratibu za mazishi huko anakokwenda Musoma.
Niseme pokeni pia wanachuo salamu za wanafamilia wetu waliobaki kule Musoma. Tumewaambia jinsi tulivyokaa na ninyi, mlivyotukaribisha, mlivyokubali kutusikiliza. Uungwana wenu hatutausahau. Mungu wetu awe nasi katika shughuli zote. Asante.
La kutoa heshima za mwisho kwa ndugu yetu na mpendwa wetu sana.
Na mpaka muda huu tunaona kwamba wanachuo mbalimbali wa faculty mbalimbali wakiwepo hapa kwa ajili ya maombolezo na salamu za mwisho kwa Daktari
Kwanza niwaombe tutoe fursa hii kuweka mazingira kama nilivyokuwa nimekuwa naelekeza. Wakati wakiwa wanaendelea kuandaa, naomba nitoe matangazo yafuatayo.
Solomon ambaye amekuwa ni kipenzi cha watu waliokuwa wengi hususan wanafunzi.
Wale waliokuwa wameteuliwa kwa ajili ya kusindikiza mwili wa marehemu Dar es Salaam, nitaomba muwe miongoni mwa hao watakaokuja kutoa sifa zao za mwisho mwanzoni, na baada ya hapo mnaombwa kuanza kujiandaa ili zoezi litakapokuwa limekwisha
Hapa tunashuhudia wengi wa wanachuo namna ambavyo walivyopigwa butwa na kuondoka kwa Daktari Solomon ambao ameondoka kwa ghafla.
muweze kuondoka kwa wakati. Wale ambao mliandaliwa kwa ajili ya kusindikiza mwili wa marehemu Dar es Salaam,
Hakuna mtu ambaye alitaraji kwamba tutaondokewa na Daktari Solomon, lakini kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu akipenda liwe linakuwa na Mungu asipopenda liwe haliwezi likawa, lakini haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
muwe wa kwanza kwanza kutoa heshima zenu za mwisho ili muweze kujiandaa kwa ajili ya kuondoka. Na swala la kuondoka kuelekea Dar es Salaam tutaanza mara tu baada ya zoezi hili hapa kukamilika. Kwa hiyo mchukue muda mchache wakati mnajiandaa. Kutakuwa na usafi kama kawaida, kwa sababu tumekuwa tukitoa heshima za mwisho.
Nini sasa kinachoweza kubakia katika maisha ya mwanadamu? Kinachobakia ni historia, historia tu. Historia iwe nzuri iwe mbaya, na ni historia itakuwa ya mwigo katika maisha ya mwanadamu.
Kwa yoyote mwenye ataomba kutoa na kuweka
Na hii ndiyo safari ya mwisho ya daktari wetu Dr.
Niwaombe, nawaomba pia waweze kutoa msaada kidogo kwa maisha.
Solomon. Ni kipenzi cha watu, kama vile ambavyo unaona watu wameshehena katika maeneo haya. Kama ni Muislamu basi unaweza kusema kullu nafsi dhaikatul mauti, kila nafsi itaonja mauti. Lakini hii ni safari ya kila mmoja, inategemeana na historia gani ambayo mwanadamu unayoacha katika dunia hii.
Baada ya kuaga au kutoa heshima za mwisho,
Na hiyo ndio kazi ya Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hadha jalla ndiye anayetakiwa au anayestahiki kuhimidiwa, naye si mwingine, ni yule Mungu aliyekuwa mmoja. Na hiyo ndio safari ya mwisho ya Dr. Solomon ambaye tulikuwa naye hapa katika chuo kikuu cha Jordan, ambaye ni kipenzi cha watu. Ukweli usiozuilika kwamba ameacha athari, na athari imeshaelezewa Dr. Solomon kama vile Profesa Mapunda alivyoelezea kwamba Dr. Solomon ni mwigo, anatakiwa kuigwa na jamii inayobakia ambayo ndiyo historia iliyobakia sasa hivi. Ni historia ya mwigo inatakiwa iigwe, kila mwanadamu anatakiwa kuyaiga haya, wala si vinginevyo. Ujumla watu wameumia sana, ndugu wameumia sana, wakiendelea kuomboleza safari ya mwisho ya Dr. Solomon. Na hii ndiyo safari ya mwisho ya Dr. Solomon tuliyekuwa naye hapa kwa muda mrefu, lakini leo Mungu amempenda zaidi. Leo ni safari yake ya mwisho, amemchukua, anaenda, nenda kastarehe kwa amani. Dr. Solomon, kipenzi wa wanajuko na jamii iliyokuwa ikikuzunguka. Watu wanalia lakini hawana la kufanya. Hiyo ni kazi yako Mungu. Mungu wewe ndiye uliyemleta na Mungu wewe ndiye uliyemchukua. Kwa hiyo Mungu ndiyo mwenye stahiki ya kuhimidiwa na hakuna kitakachobaki katika hii dunia, bali ni jina lako Mungu ndilo litakalobakia katika hii dunia.
Naomba tuongeze spidi kidogo, tutembee, tuongeze mwendo wetu.
Na hao wakiendelea kuaga mwili wa marehemu Dr. Solomon ambaye ameumaliza mwendo katika hii dunia. Nani wa kuhimidiwa basi? Ni Mwenyezi Mungu ambaye aliyemleta Solomon na ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyemchukua Solomon. Dr. Solomon, Mungu akufanyie wepesi juu ya safari yako ya maisha ya akhera. Kazi umeitenda na kazi umeimaliza, wema wako umesikika. Basi ni kuomba kwa Mungu akufanyie wepesi juu ya maisha ya akhera.